Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadharru'i wa du'ai fi shiddati war rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu kina baba pia kina mama mliohudhuria siku ya leo, siku ya Jumamosi, ni mwendelezo wa semina zetu, ikiwa tumebakiwa na masaa machache kuidiriki ile siku tuliyokuwa tukiingojea kwa hamu takriban mwezi mzima. Ni siku ya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Tunaithamini sana siku ya kesho kwa sababu ni siku ambayo linakwenda kufanyika tukio kubwa la dua ya mafundo 12. Na siku zote hapa huwa tunaelezana na kuelekezana ya kwamba jambo analotakiwa kujivunia nalo mwanadamu ni Mwenyezi Mungu kumpa silaha ya dua. Usije ukajivunia aina yoyote ya silaha ulionayo, kwamba mimi nina silaha za kutosha, naweza kujihami na hizi silaha nilizonazo. Silaha peke yake unayotakiwa kujivunia nayo ni silaha ya dua. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza wazi wazi aliposema, ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Mtume hakukomea hapo, akafafanua zaidi, akaenda mbali zaidi, akasema yusibu wala yukhti'u. Shabaha, silaha ya dua, shabaha yake inalenga na wala haikosei. Ukitumia dua kulilenga tatizo ulilonalo, huwezi kulikosa lile tatizo. Iwe ni tatizo la kiafya, ukitumia silaha ya dua kulilenga hilo tatizo, lazima litaondoka. Iwe ni tatizo la kiuchumi, linaondolewa kwa silaha ya dua. Iwe ni tatizo la kibiashara, iwe ni tatizo la kindoa, iwe ni tatizo la kimahusiano, iwe ni tatizo la kazi, ukitumia silaha ya dua, silaha ile italipata lile tatizo na kuliondosha biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'au silahul mu'min, dua ndiyo silaha. Anasema ad-du'au yanfa'u mimma nazala, Dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea lile balaa ambalo tayari limemshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Yaani mwanadamu cha kujivunia ni silaha ya dua, ndio jambo la kujivunia peke yake. Na dua zinatofautiana, kuna dua ndogo, kuna dua za wastani na kuna dua kubwa. Na hizi dua zinakuwa bora kulingana na namna utakavyoshiriki, kulingana na ikhlasi ulionayo, namna utakavyofuata utaratibu, ndivyo unavyoiboresha wewe dua yako. Kama haufuati utaratibu, hata ukiomba dua ya kiasi gani inakosa ubora na huenda isikunufaishe. Ndiyo maana kuna usemi mmoja unaosema kam min amalin saghirin yukabbiruhu niyya, ni mara ngapi mtu anafanya amali ndogo, lakini kwa sababu ya uzuri wa nia ile amali inakuwa kubwa. Wa kam min kabirin tusaghiruhu niyya, na ni mara ngapi mtu anafanya jambo kubwa, lakini kwa sababu ya ubaya wa nia yake lile jambo linadogeshwa. Sasa tunaposema kwamba kuna dua ndogo, ya wastani na kubwa, lakini itahesabika hivyo kulingana na ushiriki wako wewe, umeshiriki vipi kwenye dua hizo. Na dua kubwa zipo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazizungumzia hali tatu anazozitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotaka kuwajibu waja wake. Mwenyezi Mungu huwa anatumia moja ya hizi hali tatu. Mtume akasema, imma an yuajjila lahu da'watahu, mtu anaweza akanyanyua mikono akaomba dua, Mwenyezi Mungu akampa hapo hapo, yaani majibu yanamshukia hata hajanyanyuka kutoka kwenye kile kikao cha kuombea dua, Mungu anampa pale pale. Hii ni hali ya kwanza, watu huwa wanajibiwa hivyo. Mtume akasema hali ya pili, imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu majibu akakutunzia akaja kukulipa akhera. Na wengi hatupendi hili kwa sababu kulipwa akhera mpaka ufe, ukae makarne na makarne huko ardhini, uje ufufuliwe Mungu akulipe. Wengi hatupendi hivyo, tunataka hapa hapa. Kisha hali ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa imma an yasrifa anhu minas-su'i mithlaha, Mwenyezi Mungu anaweza kumuondolea mabaya yanayolingana yanayofanana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Tazameni, nataka kujua kwamba kuna dua kubwa. Sasa Mtume aliposema Mwenyezi Mungu anaweza akaondosha mabalaa, akaondosha ubaya unaolingana na mfano wa ukubwa wa dua aliyoiomba mtu, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukthira ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wingi wa kumwomba Allah ndio zile dua kubwa kubwa zile. Masahaba waliposema hivyo, Mtume akawaambia Allahu akthar, nyinyi mkizidisha Mwenyezi Mungu naye anazidisha. Sasa kituo hiki tunazo program za dua kubwa kubwa, at least kufanyika kila mwezi, na programu hii ni kuanzia Januari mpaka Desemba. Kwa mfano mwezi huu wa Desemba tarehe 28, kesho tunakwenda kufunga program ya dua zile kubwa. Ikiingia Januari tunaanza tena programu mpya. Ndio kawaida ya kituo hiki. Sasa kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tunakwenda kufanya dua kubwa kabisa. Na Mtume mmeshamsikia Anasema imma an yasrifa anhu minasui mithlaha, Mwenyezi Mungu ukiomba dua kubwa basi anakuondoshea mabaya yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Masahaba waliposema idhan nukthira ya Rasulallah, kama ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah. Mtume akawaambia fallahu akthar, nyinyi mkizidisha Mungu naye anazidisha. Sasa sisi kesho tunazidisha ili Allah atuzidishie, na mimi naamini tunakwenda kuzidishiwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa kwa nini dua hii inaitwa ni dua ya mafundo 12? Kwa sababu ina milango 12. Kila mlango mmoja unahusiana na mwezi mmoja katika mwaka. Kwa hiyo milango 12 na miezi pia iko 12, na ndiyo inayokamilisha mwaka. Ndio maana inaitwa ni dua ya mafundo 12, na inakwenda kushughulikia uchawi wa mafundo. Ni nadra sana mtu kurogwa halafu asifungwe, ni nadra. Ikiwa sasa wewe umerogwa na umefungwa, unazo kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuutoa ule uchawi, na kazi ya pili ni kujifungua na huo uchawi. Jana nilikuelezeni kwa kwamba uchawi huu wa mafundo huu ni uchawi hatari sana. Ndio uchawi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujilinde nao ndani ya Qur'ani aliposema qul a'udhu birabbil falaq, sema ya Muhammadi, waambie umati wako, ninajilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko. Min sharri ma khalaqa, sema ninajilinda kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda na shari ya giza linapoingia. Wa min sharri nafathati fil uqad, na ninajilinda kutokana na shari ya wale wenye kupuliza kwenye mafundo. Sasa wafasiri wa Qur'ani wakasema annafithatu fil uqad, wale wanaopuliza kwenye mafundo, as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wale wachawi pindi wanapofanya ule uchawi wao. Wanafanya uchawi wa mafundo na wanayapuliza yale mafundo. Unajua wanafanya nini? Wanaweza wakachukua kamba, na hii kamba yawezekana ikawa inatokana na sanda ya maiti. Yaani imechukuliwa ile sanda, maiti amepimwa, ikashonwa ile sanda, kile kinachobakia ndio wanachukua wale wachawi kwa ajili ya kwenda kufanya uchawi wao mafundo. Au yawezekana kabisa wanakwenda kumfukua maiti, kisha wanachukua ile sanda, wanaandaa zile kamba zao kwa ajili ya kufanya uchawi wa mafundo. Akishapata hii kamba, anatafuta kinasaba cha yule anayetaka kumroga. Na siku za nyuma tulieleza vinasaba yawezekana ikawa ni nywele zako wewe. Na ndiyo maana hii leo mtu anaweza kulala akiwa salama, anaamka asubuhi, anakoga, anataka kuchana zile nywele zake, anajitazama kwenye kioo, anaona kuna sehemu ya kichwa chake imenyolewa na alilala salama. Sasa zile nywele hazikuchukuliwa hivi hivi, unakwenda kurogwa wewe uchawi wa mafundo. Lakini pia mchawi anaweza akachukua kipande cha nguo yako ulioivaa, kama sio nguo yote. Yawezekana umefua nguo yako vizuri, umeweka kwenye kabati ikiwa salama au kwenye sanduku, siku unataka kuivaa unakuta imekatwa, kuna kijiduara hivi kimekatwa. Kile kipande ni kinasaba chako wewe, unakwenda kufanyiwa uchawi wa mafundo. Mchawi hashindwi kuchukua mate yako wewe, mate pia ni kinasaba. Akishindwa kuchukua dhahiri, atamtuma khadimu sihiri, Yule jini anayetumikishwa kufanya uchawi anakupambia ndoto unakula vitu vibaya, wewe watema ukiwa usingizini, mate yale yanachukuliwa yanapelekwa kwa mchawi ili akuroge uchawi wa mafundo. Lakini pia zinaweza kuchukuliwa kucha zako kwa yeye mchawi kumtumia khadimu sihiri akukate, au yeye mwenyewe anakupulizia sumu za kichawi, unalala usingizi usiojitambua, anakukata. Mchawi anaweza akachukua nyayo zako za mchanga wa nyayo zako anachukua. Hii ni aina ya vinasaba. Akishapata vinasaba hivi, mchawi yule anaingia kwenye maabara yake ya kichawi. Wa hiya ghurfatun mudhlimatun, maabara ya kichawi ni chumba chenye giza. Humo ndani pana vitu vya kutisha. Anachanganya ima nywele zako au kipande cha nguo yako au mchanga wa nyayo zako au mate yako au kucha zako, anachanganya na dawa za kichawi, kisha anaweka kwenye ile kamba inayotokana na sanda ya maiti. Anafunga fundo la kwanza, lile fundo lina ule uchawi, lile fundo lina vinasaba vyako. Akishafunga kuna maneno anayoyazungumza mchawi. Wataalamu wanatuambia tahtawi ala shirkin wa kufrin sarihi, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina, yamebeba ukafiri wa wazi. Na haya maneno tunaambiwa ni matambiko, ni viapo, anaiapia ile mizimu ya kichawi. Akishamaliza kusema yale maneno, analitemea mate lile fundo, analipuliza lile fundo. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na shari ya wale wenye kupuliza kwenye vifundo. Wafasiri wakasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wale wachawi pindi wanapofanya uchawi wao. Kafunga lile fundo la kwanza, akazungumza aliyoyazungumza ya kukuroga wewe, kaiapia mizimu ya kichawi, katambika ili ifanye kazi. Kisha anatemea mate lile fundo, halafu analipuliza. Kwa hiyo atafanya hivyo kwenye fundo la pili na la tatu na la nne. Mara nyingi kwa experience huwa wanafanya mafundo 12 kulingana na idadi ya miezi ya mwaka. Ndiyo maana ikaandaliwa hii dua ambayo inaitwa ni dua ya mafundo 12 kwa ajili ya kufunga mwaka na kwa ajili ya kufungua mwaka. Ni dua muhimu sana ambayo tunakwenda kuifanya siku ya kesho. Sasa dua hii ndugu zangu ina maandalizi yake, na tumefanya maandalizi haya takriban mwezi mzima, kwa sababu dua zetu sisi ni dua tiba, si dua zile za kawaida tu, ni dua tiba, na dua tiba huwa zinaambatana na vyambajengo. Sasa vyambajengo vyetu kwenye dua hii ni malighafi ya mchanga, na huu mchanga tumeukusanya kutoka kwenye mihrabu 50. Watu wamegawiwa bure, ni mchanga ambao tayari umefanyiwa visomo kabla ya kisomo cha kesho, tumeugawa bure. Lakini chambajengo cha pili ni kamba nyeupe iliyochanwa kutoka kwenye shuka, shuka ambayo ilikaliwa na wanawazuoni, zikafanyika Tayyib al-Asma, zikafanyika Wasilati Shafi wakiwa wamekaa juu yake. Zimechanwa zile kamba na tumezigawa bure. Haya ndiyo maandalizi ya dua ya kesho. Na kila tuliyempatia tulimwambia mchanga huu tunaokupa pamoja na kamba hii tunayokupa, weka kwenye kopo, kisha lile kopo lifunge kwa kifiniko, kachimbe ardhini, fukia. Vile vitu viache vikae wiki moja. Lakini tukasema kuna baadhi ya watu watakuja wamechelewa, hawatoweza kulaza wiki moja. Wapo watu watakuja wamechelewa, watalaza siku 5.
Wengine watalaza siku 3, wengine siku 2, wengine siku 1, kama watakaochukua leo. Watalaza siku moja, ambapo kesho ndio siku ya dua. Sasa ukishalaza, kesho siku ya dua unakuja na ule mchanga, unakuja na ile kamba. Na tulieleza kwa nini unachimbia ardhini vitu vile, kwa sababu kuna mazinguo mengine ya kichawi yanahitaji kile kinachokwenda kumrogoroa mwanadamu kirejeshwe kwenye asili. Asili ya mwanadamu ni udongo. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na ardhi tumekuumbeni, na katika hiyo ardhi tutakurudisheni, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni mara nyingine. Kwa hiyo tunauchukua ule udongo aloumbiwa mwanadamu ambao ni asili ya mwanadamu, tunauchukua kutoka ardhini, kisha tunakupa wewe, unaurudisha ardhini, alafu utautoa ardhini, utakuja nao hapa kwenye dua. Ndio maana tukasema dua zetu sisi ni dua tiba. Kuna baadhi ya vyambajengo lazima vitumike, na kuna baadhi ya mazinguo lazima yarudi kwenye asili ndio yaweze kufanya kazi vizuri. Na nimeeleza kutumia mchanga si jambo baya. Msingi huu ameuasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukajua kwamba kumbe unaweza ukaitumia malighafi ya mchanga kujinusuru na uadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumuua Makuraishi wa Makka, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa maelekezo ya kuhama Maka aende Madina. Sasa ule wakati anataka atoke ule usiku, nyumba yake ilizungukwa na wale mashababi wa Kikuraishi kutoka katika kila kabila, na kila shababi alikuwa ameshika silaha madhubuti, wanangojea wamvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampige pigo moja, kisha ile damu itawanywe kwenye kila kabila. Hekima ya kuitawanya ile damu kwenye kila kabila, ili wale Bani Hashimi wasijue ni kabila gani ambalo limehusika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko ndani, anajinusuru vipi na ule uadui? Allah anampa ilham, anamwambia chukua mchanga, usomee ule mchanga aya ya 9 katika surati Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Na kweli Mtume anafanya hivyo, wale mabwana wanalala usingizi, Mtume anapita mbele yao anawamwagia mchanga, anaenda kwa Sayyidina Abi Bakari Siddiqi, wanaanza safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Mtume ametumia malighafi ya mchanga. Na ndio maana siku ya kesho mchanga uliouingiza kwenye asili yake na ukautoa unatakiwa uje nao hapa. Kuna namna ya kufanya kama nitakavyoelekeza. Lakini hata katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia mchanga. Vita vya Badri, tarehe inatueleza makafiri walikuwa 1000, maswahaba walikuwa ni 313. Kana kwamba maswahaba hawa kupambana na wale watu 1000, kila mmoja alitakiwa apambane na watu watatu hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi we mmoja kupambana na watu watatu, ilikuwa ni rahisi wale watu watatu kukushinda wewe, kukumaliza mara moja. Lakini kwa sababu hawa hawapigani kwa sababu, yani ushindi haupatikani kwa sababu ya wingi. Ushindi unapatikana kwa sababu ya nusura kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu Mtume atumie mchanga tena. Ndipo pale alipochukua mchanga akasema shahatil wujuhu, akaurusha ule upande wa makafiri. Tazama, mchanga wenyewe ilikuwa ni kiganja kimoja tu, pengine kilikuwa kinamtosha mtu mmoja tu, sio watu 1000 wale. Lakini kile kiganja kimoja kile cha ule mchanga kiliwaenea wote 1000.
Wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye macho yao, na kuna wengine mchanga uliwaingia kwenye midomo yao. Wapo ambao waliingiwa na mchanga kwenye mapua yao. Kila aliyeguswa na ule mchanga nguvu yake ilidhoofika. Waislamu ikawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyekelea mbali, wakaibuka washindi. Allah akamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ewe Muhammadi, ulipotupa ule mchanga ule, Allah ndiye aliyetupa. Yani ule mchanga uliwafikia makafiri wale kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa Allah, kama ambavyo sisi tunakwenda kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii malighafi tukufu, malighafi ambayo imemtengeneza mwanadamu, mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sio kosa kabisa. Ndio maana tunasema dua yetu hii ni dua tiba, lazima itakuwa ina viambajengo vyake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kawatibu watu kwa kutumia mchanga. Na hii ni hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha, iko katika Sahihi Bukhari hii. Lakini hata mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ameiweka katika kitabu chake kinachoitwa At-Tibb an-Nabawi, kaweka hadithi hii. Walikuwa wanakwenda wenye matatizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatemea mate hiki kidole chake hiki, kisha anagandamiza kwenye ule mchanga, halafu ananyanyua kidole kikiwa na mchanga uliogandamana na yale mate, anampaka yule mwenye tatizo, huku anasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Anapaka Mtume sehemu yenye tatizo, udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katumia mate, katumia mchanga. Hapa mnapewa tiba na mnapewa elimu, na ni wachache wenye kuyajua haya, na wenye kuyajua haya ni nadra kuwafanyia watu bure kama hivi, ni nadra. Leo nyinyi mngekuwa mnatozwa pesa, sidhani kama mngekuwa mnakuja. Lakini tunafanya mambo makubwa, lakini mtu anashiriki bure. Ndio maana tunakuambia ule mchanga ule ulaza na ile kamba ulioilaza unakuja nayo siku ya kesho. Siku ya kesho utakapokuja navyo hivi vitu, dua itakapofunguliwa pamoja na mambo yote kupita, ukimalizika ule mlango wa kwanza ule umesoma umemalizika, wewe utapewa fursa ya kufunga fundo moja. Ukishalifunga lile fundo moja, utasema e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufunga fundo la kamba hii, bali ninaufunga uadui wa mwaka 2025 na ninaweka kiziwizi cha huo uadui usiingie tena huku mwaka 2026. Na ufunga uadui ulioko kwenye mlango wangu wa afya, nafunga uadui ulioko katika milango yangu ya mali, biashara zangu, kazi zangu, mahusiano yangu. Naweka ngome madhubuti uadui ule usije tena huku mwaka 2026. Mwaka 2026 Mola wangu, nataka uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Unanuia baada ya kuwa umefunga lile fundo. Ukishamaliza kunuia, unatemea mate kile kidole chako, unagandamiza kwenye ule mchanga ulioulaza ardhini, kisha unanyanyua hiki kidole kikiwa na mchanga ambao umenata kwenye mate yale, unalipaka lile fundo kama alivyokuwa anafanya Mtume kupaka kwenye matatizo.
Unalipaka lile fundo huku unasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Kwa jina la Allah, udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Ukishamaliza hatua hiyo, tutasoma dua mlango wa pili. Mlango wa pili ukimalizika, utafunga fundo la pili. Utanuia kama ulivyonuia mara ya kwanza. Utatemea mate, utagandamiza kwenye mchanga, utapaka. Utasema vile vile bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Tutakwenda hivyo mpaka tutamaliza milango 12 ya dua, na wewe utakuwa umefunga mafundo 12. Kisha dua itasomwa tena kuanzia mlango wa kwanza. Ukimalizika mlango wa kwanza, unafungua lile fundo moja. Kwa hiyo utakapofunga usifunge kwa kukaza sana, kwa sababu yale yanafunguliwa pia. Kule kufunga ni ile ishara, Mungu anajua unaashiria nini wewe. Kwa hiyo ukimalizika mlango wa kwanza, unafungua fundo la kwanza, unasema Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufungua fundo hili, bali kusudio langu mimi ninayafungua mafundo ya kichawi niliyofungwa kwenye mlango wangu wa afya, milango yangu ya mali, katika biashara zangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye kazi zangu. Nafungua milango ya kheri. Ninaufungua mwaka wa 2026 na kuomba mwaka huu uwe na mafanikio kwangu mimi. Na kwenye fundo la pili utafanya hivyo hivyo mpaka yale mafundo 12 yatakapomalizika. Dua ikishamalizika, kesho hiyo unatakiwa urudi nyumbani ukiwa na vitu vingapi? Vitu vitatu. Kwanza unarudi na ule mchanga ulobakia, na pili unarejea na ile kamba ulioifunga na kufungua, na tatu lazima upate dawa inayoitwa uchawi wa mafundo. Kwenye hii dawa kuna miti 12. Miti 6 kutoka baharini na miti 6 kutoka nchi kavu. Na kila mti mmoja unakwenda kushughulikia kesi ya kubatilisha uchawi, kesi ya kuondosha mafundo ya kishaitani, kesi ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho kwa wale waliofungwa wakachafuliwa miili yao, inakwenda kutia nuru na kurejesha mvuto, inakwenda kushughulikia matatizo chungu mzima yanayotaalaki na afya na maisha mengine kwa ujumla. Kila mti mmoja, 6 ya baharini na 6 ya nchi kavu. Na hii ndiyo password ya dua ya mafundo 12. Mara nyingi huwa namshangaa sana mtu kafanya juhudi kubwa kuja kuchukua kamba, kachukua mchanga, kenda kalaza, amehudhuria semina, Allah amemjaalia shilingi 10,000, halafu anashindwa kuchukua dawa. Matokeo yake mambo yake yanaweza yakafeli kwa sababu ya ule ubakhili. Kwa sababu dua ina nafasi yake kama ambavyo dawa pia nazo zina nafasi yake. Jana nilikupeni kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam alipowakimbia jamaa zake walipokuwa wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ile safina alokuwa ameipanda ile ikaanza kupigwa gharka. Kura ilipopigwa wakasema humu kutakuwa kuna mkimbizi, mtu kamkimbia bwana wake, na huyu si mwingine atakuwa ni huyo Yunus huyu. Hatuwezi sisi kukubali kuzama kwa sababu ya huyu, lazima atoswe baharini. Akachukuliwa yule Yunus katikati ya bahari akatoswa. Ile anatoswa tu baharini, kumbe kuna chewa yule samaki kafungua mdomo wake, anaingia kwenye tumbo la samaki. Yule samaki anaogelea, anakwenda mpaka kwenye lindi la bahari. Nabiyullah Yunus akawa kwenye viza vitatu. Akawa kwenye kiza cha samaki, akawa kwenye kiza cha bahari, na kwa sababu usiku ulikuwa unampitia akiwa umo, akawa kwenye kiza cha usiku. Anasaidikaje huyu Yunusu? Aliomba dua. Ndio maana tukasema dua ni silaha. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno mazito haya, hata wewe kama unayakariri, wewe arudia rudia tu. Hata yule Tifa aliposhitakiwa kwa kesi ya uhaini kule mahabusu, yeye ilikuwa ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wenzake wote walitoka zamani, kabaki yeye, lakini akakithirisha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kafutiwa mashtaka ya uhaini. Kosa ambalo ukishtakiwa nalo ni kuuawa, lakini imemuokoa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni maneno mazito. Awaluha tahalili, ni maneno ambayo mwanzo wake kuna kilma cha tauhidi cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa anta, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah. Ndio neno liko mwanzo wake. Wa ausatuha at-tasbih, katikati ya hili neno kuna tasbihi, kumtakasa, kumsabihi, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka, la mwanzo la ilaha illa anta, la pili subhanaka, utakasifu ni wako Mola wangu, umetakasika na mawi Mola wangu. Lakini akasema wa akhiruha istighfar, mwisho wa hili neno kuna kumuomba msamaha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuomba msamaha sio lazima useme astaghfirullah. Maneno aliyoyatumia Nabiiullah Yunus kuomba msamaha, alisema inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kwa hiyo alikiri kosa lake, aliomba nini? Aliomba msamaha. Na sisi tujitahidini tunapoona matatizo yamezidi kumwomba msamaha nani? Kumwomba msamaha Allah matatizo yakizidi. Kwa sababu tunaambiwa kuna adhunubu turithu nadama, kuna madhambi yakifanywa yanamfanya mtu ajute. Kuna madhambi yanayoleta majuto. Wadhunubu taati bisakami, na kuna madhambi ukiyafanya unaugua, unakuwa mgonjwa, utatibiwa hospitali zote uponi we, kumbe kwa sababu ya madhambi unayoyafanya. Wadhunubu taati bilbalai, kuna madhambi yanayoleta balaa. Sasa wakati mwingine ukiona una shida zimekuandama, chukua tasbihi kama hii, wewe lete istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuna wakati mwingine hakuna haja hata ya kutumia dawa, istighfari tu inaondosha matatizo. Kuna wengine hawezi kuamini, lakini ndivyo ilivyo. Kuna tabi'i mmoja anaitwa Hasanul Basri. Huyu ni tabi'i, ni miongoni mwa watu wenye kuwafuata maswahaba. Aliwahi kuijiliwa na mtu yashkul faqra, yule mtu anashtakia umaskini. Anasema bwana, mimi ni maskini sana, unavoniona hivi mimi kula yangu haijulikani, vaa yangu haijulikani, maisha yangu ni hoyae sana, mimi ni mlala hoi, nifanye nini ya Hasan al-Basri? Hasan al-Basri anamwambia istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa akaondoka. Muda kidogo anakuja mwingine, yashku adam al-injab, anashtakia hana mtoto, hazai. Hasan anamwambia istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Anakuja watatu, yashku qillat al-matar, anashtakia ukame, mvua hazinyeshi. Hasan anamwambia istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Fastaghraba alhadirun, wale waliokuwa wamekaa na yule Hasani wakaanza kushangaa, watu waliokuja wana shida tofauti, kwa nini kila mmoja haukumpa ufumbuzi wake, suluhisho lake? Matatizo tofauti, lakini ufumbuzi ni wa aina moja tu, kila mmoja umemwambia astaghfirullah. Hasan alivyoona wameshangaa, akawaambia al-istighfaru huwa alhallu likulli haja, istighfari ni ufumbuzi wa kila shida. Na mimi leo hii nakwambieni istighfari ni ufumbuzi wa kila shida.
Wakati mwingine sio lazima uende kwa Sheikh Abu Jadawi, ukiwa nyumbani kwako jambo limekuelemea, muombe maghfira Allah. Kuna mahala umekosea wewe. Sasa Hasan al-Basri anawaambia nyinyi mnashangaa nini nyinyi? Al-istighfaru huwa al-hallu likulli haja. Istighfari ndiyo ufumbuzi wa kila shida. Kisha akawasomea aya ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha kwamba istighfari ni ufumbuzi wa kila shida. Akawaambia Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo, yursilis samaa alaikum midirara, atakuleteni mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banina, atakupeni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mabustani na atakujalieni mito. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaweza ukanusurika wewe kupitia istighfari, kupitia istighfari, astaghfirullah. Ndiyo maana Nabii Yunus anamezwa na samaki akiwa kwenye lindi la bahari, anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Neno la mwisho analeta istighfar. Majibu yake ni nini? Yule samaki Allah alimpa ilham, akaogelea kutoka kwenye lindi la bahari mpaka akaja kwenye uso wa bahari, akaogelea mpaka ufukweni, akaenda akamtema Nabiyullah Yunus kule. Baada ya Nabiyullah Yunus kutemwa, ile dua imemaliza kazi yake. Kinachofuatia pale ni kazi ya dawa. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti unaoitwa Yaktin. Ule mti unatambaa ardhini mfano wa maboga hivi. Nabiullah Yunus akapewa maelekezo atumie namna ya kutumia ile dawa, kwa sababu alitoka akiwa mgonjwa, afya yake ilikuwa imedhoofika. Nabiullah Yunus alipotumia ile dawa akapona kabisa na afya yake ikarejea. Mahalu shahidi, dua zina nafasi zake, dawa pia zina nafasi zake. Nyinyi sehemu mnayofeli ni kwamba hamtaki kutumia dawa. Wakati mwingine ni kwa sababu ya ubahili mlionao, pengine una uwezo huo lakini hutaki, lakini wakati mwingine ni kupuuza tu. Sasa unaweza ukapuuza jambo ikakugharimu, kama ambavyo kuna wengi imewagharimu kwa sababu ya kupuuza mambo. Sasa dua kubwa hii tunayoisoma kesho, nyumbani unapokwenda nenda na vitu vitatu. Nenda na mchanga wako, nenda na kamba yako, nenda na dawa yako. Tunza hivi vitu vitatu, vitunze. Tarehe 31 usiku, wakati mwaka unapinduka, wewe unatakiwa ujitibie kwa kuvizia, kwa sababu wachawi huwa wanaroga ule uchawi wa kuvizia, na wewe unatakiwa ujirogoroe kwa kuvizia, kwa sababu likulli shay'in laha dhiddi, kila kitu kina kinyume chake. Usiku ule andaa maji yako yanayotosha kuoga mwili mzima, kisha tumbukiza ule mchanga wako kwenye yale maji na ile kamba iroweke kwenye yale maji. Chukua kijiko kimoja cha dawa hii, weka kwenye yale maji, kisha anza kutikisa tikisa kwa mkono, zungusha zungusha kwa mkono, yale maji yatoe povu. Yakishatoa povu yale maji, litatoka povu. Kwa kadiri povu litakapokuwa jingi, na ndio ujue mafanikio yanakuwa ni makubwa. Kisha funika, ngojea saa 5:55. Zimebakia dakika 5 tu. Mwaka 2025 uambie bye bye, na mwaka 2026 ukaribishe kwa mafanikio. Zimebaki dakika 5, anza kunuia. Ikifika saa 6 kamili, wewe anza kuoga sasa, unavizia kujirogoroa pale. Wakati wengine wameghafilika, wamelala usingizi wa kughafilika, wewe wajirogoroa hapo, unajitibia matibabu ya kuvizia. Wengi sana wamefanikiwa kwa utaratibu huu, wengi wamefanikiwa.
Mimi nimepata mrejesho mwaka 2025 tulivyofanya, namna watu walivyofanikiwa. Kama ambavyo naamini mwaka 2026 ukifuata utaratibu huu unakwenda kufanikiwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Password yake ni dawa ya miti 12 inaitwa uchawi wa mafundo. Jana tumetoa pisi 40 jana hapa. Kwa hiyo kwenye pisi 100 zimebaki pisi 60. Hatutangazi redioni dawa kwa sababu hatutaki kutengeneza dawa nyingi, kutengeneza dawa za wastani, wenye kuthamini majambo wachukue ziishe. Sasa wewe unayetegea kesho, zikichukuliwa leo 60, kesho huwezi kupata, wallahi nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na utakuwa umekosa kitu bora sana, unakosa password ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Na leo tulisema tutagawa zile talasimu na tutapeana maelekezo. Sasa kabla sijaendelea na dua ya leo na maelekezo mengine, kwa wale ambao wamethamini mambo, wamekuja na 10,000 zao, dawa ziko hapa, waje wachukue ili tuweze kuingia katika mambo mengine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.